Wa mahali, wanamemba wa mashirika za kiraia na jamii kwa ujumla wamehimizwa kuwasaidia wanawake viongozi wa familia katika mji na tarafa la Uvira. Wito huu umetolewa naye Biki za Kishambo Alboni, mratibu wa shirika la Femme Nourriciere de l'Humanité FNH, katika kuazimisha siku ya mkataba wa Afrika kuhusu haki za mwanamke maarufu Protocole de Maputo. Ilikuwa ni siku ya 5 Julai 11 hiyo jana. Kwa mujibu wake Kiza Kishambo Alboni, siku hii ni alama ya mapambano kwa ajili tu ya haki za msingi za mwanamke barani Afrika. Anakumbusha kuwa heshima, haki na usawa ni haki ya kila binadamu. Tangu mwaka wa 2020 shirika la FNH limekuwa likiendesha shughuli za kuhamasisha kwa ajili ya wanawake hususan kupitia mbinu zake zinazojulikana kama vile agrocreative ambayo inalenga kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia kilimo cha kifamilia ili kuwasaidia kujikwamua kutoka kwenye utegemezi wa kifedha na zaidi kupambana na tatizo la kutekelezwa na vitengo vya ukatili vya kijamii. Mwili wa mwanaume mmoja aliyezaniwa kuwa askari polisi imekutwa juu ya maji ya ziwa Tanganyika siku ya tano mapema asubuhi hiyo jana, kwenye mita chache hivi na klabu ya pombe Vital de barabara Eveshe, maeneo ya chini ya makao makuu yake meya makamu na wa mpito wa jiji ya Uvira. Duru za mahali zilieleza redio yako kwamba mwanaume huyo alikuwa anaoga ziwani, punde tu akapotea alipoenda gezeni. Licha ya wenzie kumtafuta, ni siku ya tano ndiyo mwili wake umeonekana, na habari zingine zilieleza kwamba alikuwa mlevi. Hali hiyo ilisababisha wanaouza pombe zenye alkoholi nyingi ama bipande kufukuzwa eneo lote hilo la kata ya Kimanga. Ufahamu kwamba mwili huo ulipelekwa kwenye monchwari ya hospitali kuu ya Uvira ambapo unalazwa menajili tu ya kusubiria mazishi. Endelea tu na taarifa yetu ya uhakika leo, kijana linda mwenzako na jimbo lako, ndiyo mada iliyogubikwa kwenye mjadala wa kiusanii na kijamii hiyo jana kunako jumba la manispaa ya Uvira. Sherehe ambayo iliandaliwa na baraza la vijana wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Kwa upande wa waandalizi, lengo kubwa ilikuwa ni kuhamasisha vijana wa jamii mbalimbali kuishi katika maridhiano kwa amani, pia kutoa mwito kwa vijana kupinga uvamizi wowote na zaidi kuunga mkono wale wanaojitolea kwenye shamba la mapambano. Kwa muda wa kikao hicho, wasanii wa nyimbo za kitamaduni na wale wa kisasa walionyesha michezo na nyimbo zinazohimiza kwa ujenzi wa amani. Kwa hiyo waziri jimboni wa vijana ameomba pia vijana kutumika ana kwa ana kwa kuheshimisha taifa. Hata pia kiongozi wa baraza la vijana jimboni Kivu ya Kusini amehimiza wenzake kuwa pamoja. Pascal Shinda Tambula anajulisha ifuatayo kwenye mic ya redio yako.
Kijana, linda mwenzako na jimbo lako, ambayo na soutenir ile campagne Congolais Telema kwa kuonesha uzalendo ambao tunapasha prêcher kila siku vijana, kwani ni hawa dirigeants iko leo wako naenda na sisi tunakamata relève. Tunapasha jua kama ni sisi ambao tunapasha pigana ili nchi yetu iweze kuendelea, ili nchi yetu tuweze kubeba adui mbali na siweze tena kurudilia hii vita ambao tunapigana ndani ya miaka, lakini tunapasha pigana sisi vijana ili nchi yetu bakie uhuru, na ndio maana tulianza leo au travers hii tribune d'expression artistique na cohésion sociale. Uliona différentes communautés parce que Tunapasha tia pembeni ile yote ambayo tunaweza kuwa na maconflit entre ma communauté, parce que sisi wote ni richesse, tukuwe na ile ma ethnie mbalimbali. Une diversité d'ethnies, c'est une richesse pour la République démocratique du Congo.
Ufahamu kwamba sherehe hizo zilizaminiwa na Wizara ya Kitaifa ya Bajeti, naye waziri wa kitaifa ahusikaye na bajeti, na imegubikwa na kuwepo kwa viongozi wa mji, jimbo, kitaifa na wawakilishi pia wa vijana kutoka jamii mbalimbali waishio Uvira. Ukosefu wa maji safi ya mamlaka ya usambazaji maji safi Regideso jijini Uvira imekuwa swala tete. Raia walioongea na redio yako walitaja kwamba hata maji inafika usiku. Raia hao walieleza kwamba tayari wanaeneza wengine siku kadhaa bila kupata maji safi kutoka kwenye mirija ya Regideso Imatio. Kiongozi wa Regideso alieleza upungufu wa umeme kuwa chanzo zaidi cha kukosa maji safi. Rusimbana Musafiri Venase anazungumza kwenye mic ya redio yako.
Umeme ni mdogo sana. Wenzetu wa SNEL nao sio kutaka kwao, wana matatizo sababu ile centrale ambayo tunaitumia kutoka Bukavu, ambayo umeme wake unatumiwa Uvira, unatumiwa Goma, unatumiwa Rwanda, unatumiwa Bujumbura Burundi, unatumiwa hapa Uvira. Hiyo centrale imekuwa pale kuanzia mwaka wa 1958, mwaka 1958 au 1958, na vile vyombo havia karabatiwa valete vipya, ndio matatizo ya wenzetu. Hivyo vinaomba sasa leta yetu, guvernema yetu, wakubwa wa nchi wawaze kama hiyo centrale ya Bukavu ilitiliwa, watu walikuwa wachache. Leo na sisi huo umeme tunaopata, wakati mwingine tunaopata wenzetu wa SNEL wanatupatia umeme siku ya Jumanne au siku ya pili, siku ya Ijumaa au siku ya tano na Jumapili au siku ya jinga. Hata hizo siku za kwetu kuna wakati umeme unakuja unakuwa mchache, hauna nguvu sana, na inatumia siku hatutatumika. Ndio maana watu wengi hawapate maji vizuri. Izine yetu ambayo inatengeneza maji tungali tunaitumia asilimia 36, manake 36 tu, hayafika hata nusu ya kuitumia. Kwa hiyo kama tungekuwa na umeme wa kutosha, Uvira yote inapaswa pata maji kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde.
Wakaaji wa Uvira kwa ujumla na kwa kipekee wakuu viongozi wa kata na wale wa vitengo vya serikali jijini hapa wanaalikwa kujihamasisha ili kushiriki kwa wingi kwenye kazi za pamoja salongo zitakazofanyika hii leo Julai 12, itakuwa saa 1 za asubuhi maeneo ya Mnara Imamonima hapo Kimanga. Wito huo ni wake meya kwa muda Kifara Kapenda Kiki wakati alipojiana na vyombo vya habari hiyo jana Julai 11. Kwake yeye, uzalendo sio kushika tu silaha, bali hata wale wanaofanya matendo ya maendeleo ya kudumu nao ni wazalendo halisi. Utafahamu kuwa meya kwa muda anatarajia kutangaza mswada wa sheria itakayoweka timu ya kamati ya usafi wa mazingira jijini Uvira, na utamsikia tu katika taarifa zetu kuhusu kile ambacho tunataja, na hii imezungumziwa katika makala yetu mazungumzo baada ya habari hiyo jana.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Kwa kuhitimisha taarifa yetu tukiwa tu hapa jijini Uvira, ni kwamba shirika mpya la kiraia kwenye wilaya ya Kagando kaskazini mwa jiji ya Uvira imeanzisha rasmi tangu hiyo jana siku ya 5 Julai 11 mlolongo wa maandamano ya ukimya kusimama mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo. Kwa mujibu ya waandalizi wa maandamano hayo, wanaomba mkuu wa wilaya kumrejesha mara moja madarakani Pasifike Katama watatu, kapita wa kijiji cha Rutemba, kama alivyoteuliwa na familia tawala ya asili ya kijiji hicho. Lumia Leon Alman alisisitiza Kuendelea tu na maandamano hayo ya ukimya ima sit-in katika lugha ya Kimombo hadi pale mkuu wa wilaya Dunia Kwibe atakapojibu vyema kwa madai hayo. Tukukumbushe ya kwamba tangu wiki iliyopita mkuu huyo amemtawaza kiongozi mwingine wa kijiji cha Rutemba na ambaye anazaniwa sio mwanamemba wa familia husika, na ikiwa kwamba siku ya kutawazwa kwake ndiyo milio ya risasi iliwahi kusikika huko katika lengo tu ya kuwatawanya wale waliokuwa wakikataa kwamba asitawazwe. Ni kwa habari hiyo kutoka Rutemba ndiyo tumetamatishia taarifa yetu.